Yes sir, mambo vipi jamani? I hope mtakuwa wazima. Nataka nitoe opportunities kwa watu ambao ni wenye ushawishi mkubwa au watu ambao ni maarufu wenye ushawishi mkubwa Instagram na sehemu zingine za social media. Kuna opportunity moja hii hapa. Kuna kitu kinaitwa Instagram subscribers au Instagram monetize. Najua account nyingi za Afrika huwezi ku monetize Instagram yako ukawa na uwezo wa kuingiza pesa kutumia Instagram yako bado. Hiyo opportunity ya kumonetize Instagram yako ipo tu nchi ya Marekani, hapa nilipo mimi, ipo na Canada. Kama unakaa Canada unaweza kutumia hiyo opportunity. Sasa nimecheki, nimeona kwa Tanzania kuna watu maarufu wengi sana ambao yani wangekuwa na uwezo wa kuingiza pesa nyingi sana kutumia Instagram, lakini kwa bahati mbaya hawajui njia, hawajui nani wa kuwasaidia, hawajui nani wa kuwazindua pia mawazo yao, wakajua kwamba kumbe mimi nina uwezo wa kuingiza milioni 10, 20, 30, 40 kwa mwezi, mwezi tu. For example, kama mimi ukifungua profile yangu sasa hivi utaona kuna neno limeandikwa subscribers. Lile neno subscribers, mimi naweza kuwashawishi watu wangu au nawashawishi watu wangu wanaenda kule wana subscribe, wanalipia. Kama mimi nimeweka almost $20, wanalipia kila mmoja. Kwa hiyo wakisubscribe watu 60 tu na almost $1,200. Wakisubscribe watu 100 na almost $1,500. Kwa mpaka sasa hivi mimi nina subscriber 200 katika watu wote wamesubscribe kwa dola 20 20 na almost dola 3,000 na kitu. Ndani ya mwezi huo mmoja ni almost milioni 7 za Kitanzania. Sasa na mimi sina ushawishi mkubwa sana kuwashawishi watu ile wakasubscribe sana, lakini kuna wewe ambaye mtu maarufu zaidi yangu mimi au mwenye ushawishi mkubwa zaidi yangu mimi, una uwezo wa kuwashawishi followers wako wa Instagram wa subscribe zaidi, uweze kupata pesa zaidi. Opportunity ndio hii hapa hii. Una uwezo kusaidia kuibadilisha akaunti yako kuwa na uwezo sasa na wewe wa kuweka monetize kama vile kusubscribe Instagram na vitu vingine. Unaweza kusaidia kubadilisha hiyo akaunti tukaifanya nao sasa ikawa iko monetize na ukaweza kupata watu wakasubscribe, kupata ile option ya subscriber na kila kitu ambacho vigezo vyake wanachoangalia, cha kwanza utakao ibadilisha akaunti yako kutoka kwenye business kwenda kwenye creator, iwe creator. Alafu kigezo kingine wanaangalia location, unatakiwa uwe citizen wa Marekani. Sasa wewe sio citizen wa Marekani, hauwezi. Lakini kuna ujanja ambao mimi nimeufuatilia muda mrefu, nimeugundua kwamba una uwezo mimi wa kujifanya kama akaunti yako ni mimi, nikakubadilishia akaunti yako ikaonekana kama ni ya Marekani, alafu tukafanya huo mpango, akaunti yako ikawa monetize na ukapata hiyo option ya subscribers. Kwa mfano mwingine, kama ukiingia kwenye akaunti ya Mange Kimambi, Mange Kimambi amebadilisha naye akaunti yake imekuwa na option hiyo ya subscribers. Alivyopromote siku ya kwanza tu wamesubscribe watu karibia sijui mia ngapi huko, amepata karibia milioni 100 za Kitanzania tukihesabu, kwa sababu alipata almost dola 50,000 alivyosema. Kwa kama ni zaidi ya milioni 100. Sasa wewe kama una ushawishi kama mtu kama yule au kama wewe mtu maarufu zaidi, unajua kabisa ni kwamba ungeweza kupiga hela nyingi, yani kwa mwezi ungekuwa unaweza kupiga hata milioni 100, 200, lakini huna ujanja, hujui, unakaa na watu wajinga kila siku, hawakuvumbui, hawakuelewi chochote. Alafu kingine unavimba vimba sana kijinga, akili hauna, haujui jinsi gani utapata hela. Acha kuvimba, acha upumbavu. Kama mimi nilishawahi kukucheki nikakupa hiyo option alafu hujaitia kichwani mwako, yani wewe umeumbwa maskini ndugu yangu, utachelewa sana kuendelea. Acha ushamba. Alafu kingine tunaenda ni hivi. Kwa hiyo kama unataka hiyo opportunity ya kuingiza hiyo pesa, kubadilisha akaunti yako ionekane kama inatumika Marekani, ili na wewe uweze kumonetize, uweze kupata hiyo option ya subscriber, uweze kupata option ya bonus kama vile tunavyopata sisi kila mwezi inakuja bonus labda ya dola 10,000 ngapi, ukitimiza labda views za reels tu, kama labda ukitimiza views milioni 5 unaweza kupata karibia dola 10,000, milioni 20 nzima. Bado kuna sehemu ya subscribers ambao subscribers zako kila unavyowashawishi wanavyosubscribe ndio unapata hela zaidi. Hata kwa siku unaweza kupata hata milioni 10 kila siku kama una ushawishi mkubwa, kama vile peji kubwa za wadada kibao na waona hapo mna katika miuno huko Instagram wapi, hiyo miuno ingekuingizia hela nyingi sana. Ni kwamba wewe ungekuwa una post kule kwenye Instagram subscribers tu, wale wana subscribe ndio waione hiyo miuno. Wewe msanii mkubwa, unajijua ni msanii mkubwa, akaunti yako mpaka sasa hivi haina option hiyo subscribers. Wewe sio mkubwa kimawazo, mkubwa tu kisanii nini hapo Afrika, lakini kimawazo sio mkubwa, bado hujui kupata hela. Mimi sasa hivi ndo nakuvumbua upate pesa zaidi. Alafu kingine pia nataka niwaambie hiyo option ni nzuri na itakusaidia kuwa tajiri kwa haraka kabisa. Kama mimi fungua profile yangu sasa hivi itazame, utaona neno subscribe, libonyeze pa. Huwezi kuona chochote, lazima ulipie, itakupa option ya kulipia, lazima ulipe. Okay, kwa hiyo ndo hicho opportunity ndo hiyo. Kama upo tayari ni cheki mapema tuweze kubadilisha akaunti yako iwe monetize, na hiyo option kwa Afrika uwezi, lazima umpate mtu ambaye yuko Marekani au Canada ndo anaweza kukufanyia hiyo kitu basi, na mpaka awe mjanja kama mimi, bila hivyo hawezi, ndugu yangu, hawezi. Kwa hiyo kama unaitaka hiyo issue.
Nicheki mapema, tuweke mipango sawa, mambo yaende vizuri, na wewe uanze kuingiza pesa, mambo yaende vizuri. Kuna charge ambayo nitachaji. Nitachaji, kuna charge ambayo kama msanii mkubwa ukija unataka nikubadilishia akaunti yako, nitakuchaji $1,000 kuibadilisha hiyo akaunti kwa $1,000. Sitafanya zaidi ya $1,000. Nitaangalia na followers wako walivyo kiasi gani, ndo napunguza bei nikusaidie kwa kiasi gani. Naangalia na ukubwa wako, na sitataka urafiki, sitaki urafiki wala sitaki kuunga urafiki na wewe au na mtu aina yoyote. Sitaki urafiki kabisa kwenye pesa. Kwa hiyo nataka nikutengenezee njia wewe kufaidika na mimi pia nifaidike kidogo. Najua utajiri utaupata wewe kwa sababu wewe mwenzangu una ushawishi mkubwa, itakusaidia kupata pesa zaidi. Mimi ndo nimekuvumbua, utanishukuru baadaye. Kama wewe ni mdada, slay queen, sijui wa wapi wapi, wa Bongo Movie, wa music, naona kuna watu ambao mna ushawishi mkubwa sana na ambao mngepata pesa nyingi sana hapo Bongo, lakini bahati mbaya watu wote mnakutana nao vichwa box ndo wale wale ambao hamvumbuani kwenye mipango ya kupata pesa zaidi, afu pia hamtaki kutengeneza connection na watu kama sisi. Unataka kuvimba vimba, sijui uonekane naye mvimbaji, sijui nini, unavimba mimi nataka kuvimba, sijui mnataka ndo nini. Wakati watu tunakuona mbuzi, tuna uvimbaji wako. Ushaona? Unataka sijui kuvimba vimba, unaona sasa hapa nikimshobokea Dula Star hapa nimuulize hivi vile hapa, ngoja nimvimbie. Unavimba vimba wakati kumbe ungekuja kwangu hapa ungepata pesa zaidi. Au kuna wajinga wengine unaongea naye mipango, unampanga vidai, unampa hela, unafanya vitu kibao, baadaye anakuja kuleta mipango ya kuvimba vimba. Kwa hiyo hapo tunakuona boya tu, afu unafeli na uwezi kupata hela. Kwa hiyo kuna opportunity kubwa ambayo utaipata kutoka kwangu na utapata hela nyingi sana. Nicheki mapema, tufanye mipango upate pesa. Tuko pamoja. Hala.